Bwana, karibu sana ndugu mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, na kukaribisha tena kwa mara nyingine kutazama vipindi vyetu vya kila siku ambavyo tunakwenda kukuletea. Na leo nakuletea moja kati ya masuperstar ambao wamechukua nafasi kubwa sana katika mkoa wetu wa Kigoma, ambao usuperstar wake huu unatoka katika fani ya kudance. Na leo nakusogezea naye hapa ili tupigane na story tujue mangapi anayo moyoni mwake. Vipi hali?
Fresh kaka.
Uko poa?
Barida.
Bwana, na hii ndio mara ya kwanza tunapanda kwenye EPA TV. Ningetamani ujitambulishe kwa majina yako ili mradi watu wakufahamu.
My name is Lilian Queen of Brand, Peace of milioni 90 ukienda Peace Country kuja kwa sia. Nipeni kupe nikikunga lazima uliwe. Sijui umenielewa.
Bwana, hayo ndio majina yako.
Nimemaliza.
Na hapa umechukua nafasi ya kujitambulisha kwa lugha ya Kizungu mwanangu. Unaniambiaje lugha ya Kizungu unaimudu sana?
Mimi sema sio kuimudu shida, najua tu kujitambulisha machache ila yote kidogo jao mwanangu. Sijui umenielewa. Ndio kama hivyo.
Shega mwanangu. Na ningetamani kujua kitu kimoja. Upo katika eneo lenye vibe sana na tumekuja kukuropua tu, hatukuwa na ratiba yoyote ile. Pana issue gani inaendelea hapa mpaka pawe vibe la kutosha muda huu?
Mimi sema kidogo mmenistukiza hapa maana hapa kuna vibe kali. Kama unavyoona unasikia mchiriko kwa mbali, kwa hiyo hapa kuna vibe kali. Isitoshe hapa kuna mtu ambaye alichelewa kuzaa, yani kakaa mwaka kwenye ndoa hajazaa. Ila just imagine gari ka bless 1 2 3 nini? Akambless kwa Marekani akazaa. Sasa sherehe akaweka kambini. Alivyoweka hapa kuna watoto wa 2000 vya kila rika kama unavyojua. Kwa sasa mimi nibahatisha kunioji kabla ya Alexander TV na mengineyo. Yaani maana hapa kuna mamedia kali wamemiliki sehemu kama hii. Kwa hiyo niseme kuna mtu tu amezaa Marekani alichelewa ndo akazaa 1 2 3 ndo nikamwa ni bless mjue mapema. Sijui umenielewa, ndio kama hivyo.
Na tuseme kwa nafasi moja au nyingine ni vitoto vya 2000 ndio vimemiliki stage muda huu.
Yeah, of course, maana kuna Uba, kuna Mira, kuna wengine wa Adela Queen na wengine ma Queen tu ambao mimi yani wapo underground. Sijui umenielewa, ndio kama hivyo.
Sawa. Na unahisi kwa nini kwa muda huu au kwa miaka hii watoto, tuseme tutumie kauli, watoto wa 1000 hawana nafasi kubwa kuliko watoto wa 2000?
Mimi niseme kidogo watu 2000 wanakuja na ile kukurupikia brandi. Unaambiwa katika life, just imagine, zuia kwanza umaskini ili Mungu akikuinua unaweza kuwa tajiri mkubwa sana kambini. Sasa watu 2000 unakutana kaa, hey, jamani yule kapigia sijui banga fulani ya Balenciaga, na anatamani kile kitu kabla ya uwezo. Kozi ndio unakuta watoto wa 2000 vinaingia kwenye majanga, majanga gani? Ya nyewe wanaume. Yaani mnawashawishi katika kitu tu kidogo. Oya, kuna mafuta hapa Bujelo. Yeye anajua mimi nije kwa mweusi kwa sababu tu ya mafuta. Akifikiria nikichelewa tu kidogo mafuta hadi yaani kabisa nageuka rangi na kuwa kama mkoa juzi. Ndio anaona bora niende ili aonekane kama vile ana thamani. Si unajua mtoto wa 2000 mnakurupikia nini brandi ila hawana hela.
Kwa hiyo sisi wanaume ndio tunawachanganya sana akili, au sio?
Kidogo mnatuchanganya. Just imagine nakuta mimi sina hela. Nataka nivae kitu fulani cha gharama ya 100,000. Najikuta mimi sina uwezo, sina hata Marekani nini. Ila nikikutizama wewe unapiga sijui bonga fulani, sijui Balenciaga nini. Nikiona tu vile kidogo nashawishika. Si unajua mtoto wa 2000 tushawahi kuna nani kuchiti hapo awali. Cause tukiona hivyo lazima tudate.
Sawa, lakini watoto 2000 wana sifa moja tu ya kujishughulisha kwa kila engo. Labda ningetamani kujua kutoka kwako, wewe unajishughulisha na vitu gani?
Labda mimi nikwambie kidogo hapo umekosea, mimi sio mtoto wa 2000.
Kula chuma hicho. Wewe ni mtoto wa?
Nikwambie tu kidogo jao, mimi mtoto wa 1000 ndio nishamaliza. Kwa sababu ukiniambia mtoto wa 2000 mimi sikuelewi. Maana mimi ninavyoelewa mimi vitoto wa 2000 hata mtu ambaye alikuwa hana shape akisafiri tu hivi, hata anaenda Kigoma kurudi hivi, mwanangu mzigo umekaa, sijui umenielewa. Kwa sasa mimi sina. Sasa hapo ukiniambia sijui mtoto wa 2000 kidogo jao, mimi 1000 bro.
Wewe ni 1000.
Kama kaa.
Kwa hiyo hapo kwenye sherehe leo unashiriki na wadogo zako.
Yaani nashiriki hapo kama sipo, sijui umenielewa. Mimi niko hapa kama Gigy Money. Kitu ambacho kitaenda vibaya tu. Lilian Queen niko hapa na yani naweka kitu real, sijui umenielewa ndio.
Kwa hiyo wewe hapo siku ya leo umewekwa special kwa ajili ya kusafisha vitu ambavyo havieleweki.
Yeah, kwa mfano unaniambia eti oya mimi nina shape. Mimi nikikutizama Gigy Money naangalia una shape. Kidogo Yesu anazungumzia pembeni. Sijui umenielewa, ndio maana niko hapa.
Sawa. Na kwa namna moja au nyingine wewe ni moja kati ya madensa ambao wamechukua nafasi kubwa sana hapa kwetu. Na leo upo katika moja kati ya sherehe ambazo zilizopo hapa. Je, umekuja kama densa au umekuja tu kwa sababu wewe ni mtoto wa 1000 umekuja kuvaibuka na watoto wa 2000?
Hamna, niseme kidogo jao, hapa ni ukweni. Cause hapa ukweni kuna mambo ya vibe sana. Hata wewe mkwe, yani wakiweka tu sijui ngoma yao utavaibuka ndani ya stage. Cause mimi nimekuja hapa kiupande wangu mimi Niseme ni mkwe tu kama vile. Maana brother yangu aliwahi kuwa mtoto wa hapa kwa Edwin. Sijui umenielewa, cause ndio maana nimekuja mimi. Ili niko hapa lakini mimi yani brand yangu imekaa pale pale. Lilian Queen wewe sio kucheza na vitoto vya 2000 city here. Nakaa hapo hapo.
Kwa hiyo tuseme kwamba kuna nafasi ya watoto wa 1000 ipo hapo.
1000 kidogo naona hapo, ila mimi nashangaa sasa mbona kwenye stage nikikaa kwa vitoto vya 1000 ni wengi, maana wengine wazee, nashangaa kumbe na mimi nimekuwa mzee.
Okay.
Kwa wazee ila najua hapa sipo hapa.
Haupo.
Kiupande mwingine sio kivile.
Kwa unadondokea upande gani? Unadondokea wapi?
Mimi sema sio shida zangu. Mind your business, no disturb me today. I gotta chase you.
Oya, bwana. Kizungu kinapanda siku hizi.
Yeah, of course, mara moja moja sio mbaya, unajua kuelewa.
Wengi kwamba mabinti wengi ni hawajui lugha za Kizungu, sawa? Lakini wewe umechukua nafasi ya kuanza kujishughulisha na lugha za Kizungu. Kitu gani kilikusukuma mpaka wewe kuanza kuzungumzia lugha za Kizungu?
Mimi niseme kiupande mwingine ni familia. Ili bless kaniambia hapana, 1 2 3, wewe kidogo unaelewa mambo ya good morning unaitikia. Si unajua bembe 1 2 3 ukiitikia tu morning, how are you? Are you okay? Wanajua kama unajua, akasema wewe naona tukupeleke huku maana nafasi ya Marekani 1 2 3, tukatoka ya kwanza ya pili, ilipofika tatu Trump akazingu. Alivyozingua Trump tu pa babangu akasema hamna, wewe inabidi hivyo gisi ushafanya challenge kidogo ya inchi. Endeleza kwanza Kiingereza, mambo ikaa good, ndio unatulia kwenye mambo yako. Cause mimi niko hapa kweli, ukiniona nasema Kiswahili ila mimi nafuatilia masuala ya Kiingereza, si unajua mjini shule bro.
Okay. Yeah. Okay, lakini ningetamani kujua sasa kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana ambacho kimenileta hapa siku ya leo. Wewe ni moja kati ya madensa, lakini sijawahi kusikia mwalimu wako. Wewe mwalimu aliyekuandaa for first time ambayo umekuja kujigundua kwamba una talent ya kudance, alikuwa ni nani? Mwalimu wako wa kwanza?
Mimi niseme kiupande mwingine alikuwa Grasdancer. Grasdancer kabisa, aliniandaa kitambo. Nafikiri kuna siku ambayo ilitokea hapo awali, long time no say. Yaani ni muda mrefu sana tuliopita, nikaona nini? Kulikuwa mashindano sijui ya kina Alaska, sijui Baba Kaila, cause tutumike katika hiyo nafasi. Cause mimi nikaangalia, mimi hapo siwezi. Grasdancer akaja akanichukua, Grasdancer akaja akanichukua mimi, nikaenda pale tuka perform tulivyo focus sana kidogo pale ilileta jau kwenye performance ya kwanza. Mimi si bado mwanafunzi, ilivyofika pale sijui Alaska akatoka namba 1. Wa pili tukatoka sisi, watatu Baba Kaila. Nikaachana na hiyo. Ilivyofika mashindano ya pili kama sikosei, tulitoka wa kwanza pale diwani. Wa kwanza kwenye youth center tukatoka wa kwanza Afro Dancer. Aliyeperform pale wa kike kabisa ni Lilian Queen. Cause mimi sasa hivi niseme tu toka awali nilikuwa kwanza sijishughulishi sana kivile na masuala ya udensi. Unajua mimi watu wakiona kama mdomo comment za kuwa nyingi. Lilian Queen, mbona tuoni kazi zako? Namwambia tulia, mimi kazi zangu ukitaka uzione nenda kwenye udensa, wanabisha. Ndo kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu wale nitoa kidogo, ndo kama hivyo Grasdancer, ushaelewa hivyo.
Okay.
Usioelewa kalale mlango wazi, sio shida zangu.
Okay, sawa. Na ningetamani kujua kwa muda ambao Grasdancer anakuchukua na kukuweka kwenye crew yake, mlikuwa mpo mabinti wangapi?
Mimi niseme ni kwa mimi mmoja kwa sababu ali imagine kwenye ile mashindano Alaska ana binti, Baba Kaila ana kitoto cha 2000.
Yeah.
Akaona kozi hapo nikichanganya tu Lilian Queen akienda hivi kazi itakaa really, na ndio maana alinichukua mimi. Kwa hiyo niseme kwenye kundi zote hakuwa hata wa kike hata nilivyocheza mimi, na ndio maana changamoto zizidi bro.
Hata mmoja. Okay.
Kucheza tu ule mtoto vipi, ana familia, sijui hivi na hivi anaongea sana, sijui hivi na hivi anacheza. Je, familia yake iko wapi? Mimi nauliza, je, hivi nyewe mnajua kugundua talent ya mtoto? Na ndio maana mara nyingi waga na support watu wa kambini, wa nani sijui wa Marekani.
Ndio.
Maana wa Marekani sometimes wanajuaga wakiona tu mtoto wanajua mtoto ana talent fulani, inabidi wampeleke kule kule. Huyu mtoto anajua kucheza mpira, wanampeleka kule kule. Lakini kambini utakuta mtu ana talent yake ya kunani ya kuigiza, mwisho wa siku huyo ashaanza imba kwaya, ataweza? Jibu hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku akiona tu sijui wana nani wana dance au wanaigiza, atatamani tu, maana talent yake ipo kule walikompushi familia zake, ndio maana wanaendaga kule walivyofuata. Ukifuata tu basi masuala mengi yako ndo wa nini na nini, 1 2 3. Kwa hiyo niseme sio shida zangu.
Sawa, lakini kwa nafasi moja au nyingine wanadai kwamba mabinti wanaharibika sana katika upande wa sanaa. Sasa sijui kwa wewe ukiwa kama mwanasanaa wa kike au binti, una maoni gani dhidi ya hizi changamoto ambazo zimejitokeza sana katika upande wa wazazi wetu, wakidai kwamba mabinti wameharibika sana kwenye sanaa, baadhi yao wanabeba mimba, baadhi yao hawaendelei hata kifikra. Sasa ukiwa kama mwanasanaa, wewe una maoni gani dhidi ya hizi changamoto ambazo zipo katika mitaa yetu hii?
Mimi niseme kidogo jau, maana familia za Kibembe hizi mwanangu jau.
Maana familia za Kibembe ukifanya tu kitu tofauti na wao wanaonekana kama we. Sasa just imagine mimi kweli mwana sanaa, ule mtoto wako sijui mwana anaimba au ni pasta. Aya, je, huyo pasta wako wa kike aliolewa bikra? Na mimi ambaye niko sijui mwana sanaa na ule ambaye yupo pasta, sio wote tunaolewa bila nini ubikra. Je, Maria yuko wapi? Nani muonekano ambaye anaweza akafanya kabisa kitu akaonekana huyu ni mwema? Hakuna. Maana na sisi wanasanaa na wao wanaojiweka kwenye kanisa, sisi wote tunaolewa vile vile. No eti huyu ni bikra, I'm not a bikra there.
Okay.
Sijui umenielewa? Ndio kama hivyo.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tayari na wewe hapo tayari vitu vishapanguka.
Mimi usinichukulia bia. Mimi bikra hapa, ila sema tu kidogo Yusufu kachelewa kuja kunizalisha Yesu. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo hapo unatumaini ipo siku utaingia mkataba na Mungu akutuletea mtoto mtakatifu.
Ya, mtakatifu kabisa. Labda apingane, maana mtu azajua watoto wote wa kufanana. Lazima mmoja tu pale awe mkorofi, mwingine awe mtiifu.
Okay.
Ndio kama hivyo.
Sawa, na unaweza ukawaambia kitu gani watu ambao wanasema kwamba sanaa ni uhuni, sanaa ni umalaya, pia sanaa wanadai kwamba sanaa haina kitu chochote ndani yake ambacho watu wengi wanafaidi? Unawapa neno gani?
Mimi niseme kidogo wafuatilie ile kauli, mtoto lazima kuna laana ambayo inatembea kwenye familia. Lazima mama yako alikuwa hivi au familia yako kuna mtu alikuwa mwizi. Lazima kutatokea tu mtu huyu one person akatimiza ile malengo ya kuwa nini mwizi.
Moja.
Sasa watu sasa hivi unakuta babu yake alikuwa mwizi, mtoto akiiba, we unaiba nini na nini, mambo mengi yanakuwa. Yaani Wabembe mimi kidogo na wachanganya, japo kwa mimi Mbembe, sijui umenielewa. Wanaanza fikia ule mtoto, wanashindwa kujua hapo awali kulikuwepo mwizi mkuu zaidi ya ule mtoto. Je, kafata damu ya nani? Damu hufuata mkondo, unaenda vile vile. Kwa yule mtoto usimlaumu yani katika kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwenye wale alikuwa nipo kwenye sanaa, lazima ujiulize, uanze kwanza mwanzo familia yake ikoje, unakuja angalia. Familia wote ni Wakristo, sijui wengine walevi, ila kuna mmoja mama yangu yupo kwenye sanaa naye, ila hajapokuwa haimbaji wala hafanyaji kitu chochote, ila masuala ya ku make up kawaida yake, masuala ya kuvaa vimini, suruali kawaida yake. Je, unaamini hiyo damu nimefuata kwa nani wewe kama wewe?
Okay.
Ndio kama hivyo.
Sawa, na ingetokea kwa muda huu unapewa nafasi ya kukosoa kitu katika kabila letu la Kibembe, ungekosoa kitu gani?
Mimi kidogo kukosoa ni kulazimisha nafasi pasipo nafasi. Just imagine mimi zangu najua kudensi, unakuja nilazimisha pana, wewe ustahili nafasi, wewe ninavyokuona na uongeaji wako. Ni pepo ambayo imekuingia, lakini nenda kwenye Mungu poa, mimi nakubali kwenda kwenye Mungu hivi. Nikija hivi, mbona pale ana perform, naanza tamani kidogo. Hiyo niseme ni kitu ambacho kinaumiza familia, na ndio maana napenda wa Marekani wanapenda kujua mtoto. Wakiona tu mtoto bado ni mchanga, wanajua huyu mtoto ana talent fulani brother. Wakiona ana talent fulani wanampeleka kwenye ile nafasi yake ili atimize lengo, si basi. Ila anashangaa Wabembe wanaongea sana, huyu mtoto vipi karibika?
Sawa.
Tuseme tu tusilaumu mengi, maana ndio tumeumbwa Wabembe hivyo. Ndio kama hivyo.
Sawa. Na kwa nafasi hii ya mwisho, mashabiki wako wategemee kitu gani kutoka kwako kwa muda huu?
Mimi niseme nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Yeah, vile vile usisahau kudondosha comment. Anaongea hapa si mwingine Lilian Queen Peace of Milioni 90, unamfahamu japo si kwenye TV. Ila niseme tu 1 2 3, mimi sasa hivi ukitaka unipate nipate kwenye Afro Dancer team. Sijui umenielewa? Wana Afro Dancer team yake Grass Dancer team. Niko pale na perform, ukitaka nicheze kama Zuchu mimi nacheza, upo? Na ukibisha njoo kati nicheze na wewe. Na vile vile niseme kama kunichukia ni dawa basi endeleeni kunywa dozi. Niko hapa tunawapimia maji, upo?
Bwana, mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada mtazamaji wa EPA TV, niseme wacha tuishe zetu hapa. Huyo ndo Lilian ambaye unamuona kwenye screen yako kwa siku ya leo. Niseme kwamba sina mengi ya ziada, tukutane katika vipindi vingine. Mimi ni M kwenye microphone na nyuma kamera simu mwingine ni Jijimani Star.